Jama, haya jama, kokote ulipo, kama uko zako kwenye daladala unarudi nyumbani, umetoka katika mihangaiko kimaisha, endelea kufurahia habari ambazo zinaendelea kupitia VONA. Na kama uko kazini unaendelea na harakati zako za kutafuta ugali, basi endelea kuenjoy na kupeluzi kupitia BONA. Lakini pia kama uko zako sehemu tuna washikaji, umechill, umetulia na mambo mengine yanaendelea, uendelea kufurahia mengi sana kutokea hapa hapa Bona TV. Sasa ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa mwanadada Chanuo ambaye tunamfahamu kwama mke wa Madebe Lidai. Hawa wote ni wasanii kutoka katika tasnia ya Bongo Movie. Sasa kuna mkanganyiko ulitokea hapa juzi kati na yakazungumzika mengi sana, Madebe akaongea, na mpaka hivi sasa hatujafahamu kwamba tayari wamepeana talaka kwa hiki ambacho kinachoendelea katika mitandao ya kijamii baina ya Madebe Lidai pamoja na mke wake Chanuo kutokuwa katika maelewano mazuri. Sasa mambo mengi sana yamezungumzika na baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vikiongeleka ni kuhusiana na peji ya mtandao wa kijamii wa Instagram. Inasemekana kwamba Madebe ameichukua hii account na yeye ndo anaendelea kuirun kwa hivi sasa. Sasa kuna moja ya posti ambayo imepostiwa jioni hii hapa na ina dakika chache tu hii posti, na hii posti inamuonesha bidada Chanuo akiwa kwenye kumbato la aina yake na mwanakaka mwingine, yani kama ndoa fulani hivi tayari imeweza kupitishwa. Sasa watu wakawa wanajiuliza ni Madebe ameposti hii video clip au ni yeye mwenyewe Chanuo ameweza kuiposti hii video clip ambayo inamuonesha akiwa na mwanaume, tena amekuwa amemkumbatia. Afu mwanaume yupo katika mavazi ya Kiislamu, yani mavazi ya ndoa, na yeye pia yuko katika vazi la ndoa, lakini pia mikono yake inaashiria kwamba tayari kuna jambo limefanyika, maana yake sio kwa aina hizi ambazo ameweza kuzipaka bibie Chanuo. Sasa baada ya video hiyo clip kupostiwa kwenye ukurasa wake wa Instagram bidada Chanuo, niliona baadhi ya watu walipita na kutoa komenti zao kuhusiana na hii video. Wa kwanza aliandika hivi: mshenzi wewe, ushaanza kuposti ujinga wako, tunakujua ni Madebe umeposti. Huyu mwingine aliweka vimoji vya kucheka akasema nachoka nafsi na roho. Huyu mwingine akasema umeolewa Chanuo au Madebe ndio anaiendesha? Huyu mwingine alisema Madebe akaposti tena na hii, akaweka vimoji vya kucheka. Huyu mwingine ameandika Madebe, huu ni mwandiko wako tunaujua. Na kumalizia na vimoji vya kucheka. Huyu mwingine akasema huu mwaka mpaka uishe tutafika, tumechoka sana wallahi. Alafu akaweka vimoji vya kucheka. Na hizi ni baadhi tu ya comments ambazo watu waliweza kutoa comments zao kutokana na hii video clip ambayo imeweza kupostiwa kwenye ukurasa wa Instagram wa mwanadada Chanuo ambaye tunamfahamu kama mke wa Madebe Lidai. Sasa Chanuo ameolewa au ni ilikuwa ni moja ya tamthilia ama movie ambao walikuwa wana shoot? Sasa ameamua tu kukiachia kipande hiko kwenye mtandao wake wa kijamii ili kuweza kuwashtua wanazengo, kuwasikia wanayapi, watazungumza nini baada ya kuiona hii video clip. Lakini baadhi ya watu wameonyesha hapa kwamba wanaona kwamba ni Madebe ndo atakuwa amefanya hiki kitu na sio Chanuo. So wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza every day every time, kila wakati, kila itwayo leo, una comment gani? Je, unahisi ni Madebe ndiye ameposti na au ni yeye mwenyewe bidada Chanuo ndo ameweza kuposti? Je, ni kweli ameolewa au watu tunapeana tu mishtuko na ni kiki za town ambazo zinazoendelea? Comment yako ni ipi? Weka comment yako kupitia uwanja wa comment hapo, alafu mimi kama Mswahili mwasilishaji wa yale mengi ambayo yanakuwa yanaendelea katika mitandao mbalimbali kadha wa kadha ya kijamii, nitapita na comment yako nione na wewe pia umecomment kitu gani. I've got the name on the MRC, nita Vida Mswahili, ukiniita Vida Mswazi inakuwa vyedi zaidi. Cha muhimu ni kutufollow kwenye peji kadha wa kadha za mitandao ya kijamii, ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, huko kote tunajulikana kama Bona TV. Good day.